Akizungumza hayo mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Kiteto Dr. Malkiadi Pasco kwenye wiki ya unyonyeshaji mtoto ambaye kiwilaya ilifanyika kata ya Ngusero, anasema maziwa ya mama yana virutubisho vingi. Anasema mtoto kukosa maziwa ya mama anaweza kupata matatizo mengi ambaye yatamsababishia madhara makubwa katika maisha yake.
Mtoto mnyonyeshe miezi 6 bila kumpa kitu chochote, kwa sababu utumbo wake unaweza kusaga vile maziwa yake vizuri. Pia yale maziwa ya mama vina virutubisho vingi tu vya kutosha, vingi tu vya kutosha mtoto, vinampa kinga, vinampa uwezo wa mwili kukua, akili kuwa vizuri. Kwa ndio maana tunasisitiza hivyo.
Kwa upande wake, Fatuma Kawiye, muuguzi na mtaalamu kitengo cha lishe, anaonyesha umuhimu na madhara ya kutonyonyesha mtoto.
Watoto wanyonyeshwe maziwa ndani ya saa 1 baada ya kujifungua. Ukiangalia yanakuwa na rangi ya njano. Wamama wengine huwa wanayakwepa kwa sababu ambazo si za kweli, lakini kiukweli yale maziwa ya njano yale yanayotoka ya mara ya kwanza ndio maziwa ambayo mtoto anastahili kuyapata, kwa sababu yana virutubishi vingi na kikubwa zaidi yana kinga mwili ambayo yataweza kumkinga mtoto asiweze kupata maradhi. Mshawahi kusikia udumavu? Kudumaa ni aina ya ukosefu wa lishe bora ambayo inafanya watoto washindwe kukua kimwili na kiakili ukilinganisha na ule utaratibu wa kawaida ambavyo tunatarajia mtoto akue. Kwa upande wa mama, tafiti pia zimeonyesha kwamba wamama wanaonyonyesha watoto wao baada ya kuwazaa huwa wana uelekeo wa kupona haraka wakati ule wa kujifungua, ukilinganisha na mama ambaye hanyonyeshi. Huyu mama anayenyonyesha mwenyewe anapona haraka, ule mtiririko wake wa kupona unakuwa wa haraka zaidi. Pia inazuia uwezekano wa mama kupata saratani ya via vya uzazi na saratani ya matiti.
Mgeni rasmi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Bwana Joseph Moleba, ambaye ni afisa wa maendeleo ya jamii, akawa na haya msisitizo.
Mtoto asiponyonya vizuri, unakuta mwili wake maupele nini, kwa sababu hakunyonya vizuri akiwa mtoto mdogo. Lakini akinyonya ni kinga kwake kuweza kuambukizwa magonjwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo tunashaurika kumnyonyesha mtoto ili kumpa kinga ya magonjwa mbalimbali katika mwili wake.
Kutokana na sababu mbalimbali zisizo rasmi, wengi wa akina mama wilayani Kiteto mkoani Manyara wametajwa kutowanyonyesha watoto, jambo ambalo limedaiwa kuleta madhara makubwa. Nikiripotia Mahaasin TV kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.